Mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba watu saba wa familia moja kijijini Keumbu huko Kisii wanateseka baada ya kuugua ugonjwa usiojulikana unaofanana na matendegu.
Naam, na kama anavyoarifu Crispin Otieno, madaktari wanashauri utafiti zaidi ufanywe na wataalamu ili kubaini kiini cha maradhi hayo, kwani tayari mgonjwa mmoja wa familia hiyo ameaga dunia.
Wingu la huzuni limetanda katika familia ya marehemu Mzee Morris Obonyo kijijini Keumbu, eneo la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Familia hii ya watu wanane inateseka kwa ugonjwa usio wa kawaida. Japo kwa umbali, uvimbe wa mguu unaonekana kama matende.
Tuko na shida sana hii nyumba. Tuna wagonjwa karibu wote, familia mzima, kuanzia mkubwa hadi wa mwisho. Yaani ni ile niseme ni kama mamangu pekee ndiye hajapatwa na hii shida.
Msimamizi wa kitengo cha magonjwa yanayoambukizwa na wadudu kaunti ya Kisii, Daktari Robert Masese, anasema kuwa uchunguzi wao kwa ushirikiano na taasisi ya utafiti ya KEMRI unaonyesha kuwa jamaa wa familia hii wanaugua ugonjwa usio wa kawaida.
When you come to the 8, there is a conclusion that we had that there is no infection or ongoing transmission of lymphatic filariasis in Nyaribari Chache sub-county of Kisii County.
Cha kutamausha ni kwamba hata madaktari wamesalia wakijikuna kichwa, kwani uchunguzi zaidi kuhusu ugonjwa huo unapaswa kufanyika haraka iwezekanavyo, kwani hali inazidi kuwa mbaya.
I would call on researchers around the world who are able to put some money in investigating the same. It could be highly welcome so that in future, if we have such conditions appearing anywhere in Kenya, we shall have a baseline if we find researchers who will have investigated and come up with a true picture of what it could be that is appearing in this family.
Kuongeza chumvi kwenye kidonda ni kwamba Mzee Obonyo aliyekuwa kama tegemeo hapa alifariki wiki chache zilizopita kutokana na ugonjwa huu. Familia yake isijue la kufanya, kwani watoto wote saba wako katika hali mbaya.
Mtoto akifika darasa la 7, 8 hivi ala ugonjwa huu unamkumba, tukadhani kwamba ni elephantiasis. Kupeleka hospitali, hata madaktari wakashindwa kutambua nini. Sasa wanapatiwa hizi dawa za kawaida na hakuna kupona.
Viongozi mbalimbali kutoka Kisii walitoa ahadi tele kwa familia hii kwamba watashughulikiwa, ila mpaka leo ngoja ngoja inazidi kuwang'ata matumbo.
Hata kuna mwingine alisema eti atasaidia 150,000, hatujawahi kumuona mpaka saa hii. Mpaka saa hii baba amekufa. Hakuna usaidizi ingine.
Hali ya wagonjwa inazidi kuwa mbaya kila kuchao kutokana na ukosefu wa dawa za kutibu, kukinga au hata kupunguza maumivu.
Licha ya familia hii kupitia madhila chungu nzima, wanasema kwamba iwapo wahisani wangetimiza ahadi walizozitoa, basi leo hii hawangekuwa wanaomboleza kifo chake Obonyo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii.